Namna hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyazungumza bila kuweka mifano anuwai, mifano halisi, ulinganifu, wala mtu anaweza sione uzito. Ukiweka takwimu, jambo hilo linaweza mtu akalitazama kwa uzito. Leo hebu tuzungumzie hili la ajali za barabarani kwa sababu ya bodaboda. Ni kwamba ndani ya kipindi cha kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka jana 2024, achana na mwaka huu tusiende huko, jumla ya watu 1,042 wamepoteza maisha hivi hivi kutokana na ajali za bodaboda, na idadi hiyo humo ndani tumechanganya idadi ya waendesha bodaboda yenyewe na raia wa kawaida. Mchanganuo nitakuja nao hapo chini. Ni kwamba bodaboda waliopoteza maisha, yani wale waliokuwa wanaendesha zile bodaboda, idadi yao ilikuwa ni 759. Ni idadi kubwa sana. Nazungumzia kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2024, mwaka jana. Sasa ni idadi kubwa. Watu wa kawaida waliokuwa labda abiria, mwingine aliyegongwa sijui amekaa kando ya barabara na wengine walikuwa ni 283. Waliojeruhiwa tusiende huko, nao ni wengi. Na hizi unaona ni takwimu zilizoainishwa, ni takwimu rasmi kabisa zilizoainishwa bungeni mnamo Februari 11 mwaka huu 2025 na ziliwasilishwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo wakati huo akijibu maswali bungeni. Sasa utaona kwamba hii ni idadi kubwa sana na ni janga kubwa, lakini sababu zinazosababisha yote haya unakuta humo ndani kuna uzembe na mambo mengine ambayo mtu hajajiandaa kuingia barabarani. Umejifunza bodaboda siku mbili tatu, unaingia barabarani. Lakini pia kuna waendesha magari, unakuta wewe ni mwendesha magari na wewe unakuwa ni chanzo cha tatizo. Kuna waendesha magari wengine unakuta yani kitu kama bodaboda hivyo hawezi hata kajua kama yuko upande wake na nini. Na bodaboda nao wako wale ambao nashangaa tu wamepita mbele ya gari namna hii. Sasa usikutane na wale ambao wanaendesha huku wamevaa ndala, wale vijana, bila kujali kwamba kufumba na kufumbua maisha yake yanaweza kupotea. Hivyo ni janga kubwa kwa takwimu ulivyosikia hivyo, ni jambo linalopaswa kubadilika. Lakini TriGen Media baada ya kufuatilia utafiti imekuja kuona kwa sehemu kubwa pia waendesha bodaboda wenyewe nao wanachangia kwa mchango mkubwa sana ajali hizi za barabarani. Sasa mi narejea kwao kutoa kama ushauri kwamba, na wengi wao ni vijana, unakuta mtu afikirii kwamba kufumba na kufumbua atakuwa ametoweka katika hii dunia, na tunaishi mara moja tu. Nini kinachopaswa kufanyika? Moja, wewe unayeingia na bodaboda barabarani, jifunze uelewe. Mtu unabeba mishikaki, yani umebeba watu watatu wawili, umejifunza tu kwenye uwanja wa mpira Upenuni nyumbani kwenu, ama karibu na shule ya msingi pale kwenu, ukitoka tayari unahitaji abiria. Na sisi abiria tukija hatujui, maana huna alama kama wewe. Je, umejifunza tu kwenye uwanja wa mpira na umeingia na chombo barabarani? Bodaboda, heshimuni hizo bodaboda, ni chombo cha moto kamili. Sababu ya kukutoa uhai ni kufumba na kufumbua tu. Uzembe ukifanya imekutoa barabarani, ama utapata kilema na maisha yanageuka. Ulienda pale ujikimu, unakuta umeharibikiwa. Lakini mamlaka zinazohusika usalama barabarani, nadhani tufike wakati sasa kuanza kuwa na mkaguo kabisa, na wengine kuwafanyisha hata mazoezi. Unajua dereva, hata gari, dereva anayejifunza huwa tunanyooka mgongo namna hii, macho mbele, akizoea unaona na relax. Kwa hiyo hata wale wanaoanza bodaboda, ukiona ananyoosha mgongo sasa, bwana, ulianza kujifunza lini bodaboda? Hebu nenda kamalizie kidogo kujifunza. Kwa hiyo ili kuepuka ajali hizi zisizo za msingi wakati fulani zinazokatisha ndoto za Watanzania wengi, shime tuweze kubadilika. Na waendesha bodaboda, acheni mashindano tena, ukitii kabisa. Mimi mwenyewe hapa nimeendesha pikipiki tena kubwa, sio bodaboda ya mradi mahala fulani, wakati huo zaidi ya miaka 3 sikuwahi kupata hata mchubuko. Kwa hiyo bwana kunguru mwoga yeye anakuwa na maisha marefu. Kwa hiyo usijifanye ujuaji ukiwa juu ya chombo cha moto. Na nyewe wenye magari ni kwamba unapompita mwenye bodaboda kama yuko upande wake muheshimu. Kuna ile mtu mwingine kwa kuwa uko kwenye gari na ubaya, sasa hukumu huwa inatoka kabisa. Ajali ikitokea utasikia bodaboda hawa, kumbe wengine wazembe ni waendesha magari wenyewe. Kwa hiyo shime, ndugu zanguni, tubadilike katika kupunguza ajali za barabarani. Huu ni ushauri kutoka hapa TriGen Media na mimi ni Leonard Mubali. Kuwa makini barabarani.